Mara nyingine tena harakati za Mwaikenda zimetinga hapa Idara ya Habari Maelezo Dodoma, ambapo Bodi ya Filamu Tanzania ilikuwa inaelezea utekelezaji wa mambo mbalimbali ya bodi hiyo, na kuomba ndugu mtazamaji uendelee kusikiliza yaliyojiri katika mkutano huo. Asante.
Karibuni tena idara ya habari na wote walio live sasa. Zamaradi anawataja Maelezo TV na Manyunyu, lakini mimi najua wako zaidi, na wengine wote ambao mko live karibuni sana. Sijajua kama kuna television ambayo ipo live ukiondoa hizi za mtandaoni, lakini wakaribishe sana. Kama alivyosema, leo tuko na Dr. Kilonzo, katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu. Eneo la filamu kwa serikali ni moja ya maeneo ambayo tunayaangalia kwa jicho la kipekee kwa sababu ni eneo la kimkakati. Serikali yetu tunataka tutumie filamu kutangaza nchi yetu, tunataka tutumie filamu kutangaza fursa zetu za uwekezaji, tunataka kutumia filamu kutangaza utalii wetu wa Tanzania, na nchi nyingi duniani zimefanikiwa kwa kutumia vizuri eneo hili la filamu. Wasanii wetu wakizalisha maudhui yenye faida kwa nchi, nchi yetu inapata faida. Filamu hizi zinatumika pia hata katika ulinzi wa nchi. Maana watu wengine mkiwaona kina Rambo, kina Schwarzenegger wanacheza, basi nyinyi mnaishia hapo tu, lakini pale watu wanatengeneza, wana brand, wanatangaza nchi zao. Kwa na sisi tunataka tufike huko, na kazi hii Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameamua kuifanya kwa umakini mkubwa chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwamba tuongeze mkazo katika uzalishaji wa maudhui kwenye kazi zetu za sanaa, kwenye mambo ya filamu. Na sasa hivi moja kati ya mikakati mikubwa tunayoendelea nayo ni ya kuhakikisha vituo vyetu vya televisheni, vyombo vyetu vya habari, mitandao ya kijamii na kila fursa tunayoweza kuitumia, basi tuzalishe maudhui mengi ya kwetu ya Tanzania ambayo yatakuwa na faida ya kutangaza nchi yetu. Tuambie duniani kwamba Tanzania ndio kwenye vyakula vya asili, ile wanasema organic food inapatikana Tanzania. Tuambie duniani kwamba Tanzania ndio nchi iliyojaliwa kila aina ya madini unayoyajua kupitia filamu. Tuiambie dunia kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani, ukija kuwekeza hapa utakuwa salama. Na ndio maana Mheshimiwa Rais akarekodi ile filamu ya The Royal Tour, filamu ambayo imetuletea mageuzi makubwa sana kwenye utalii. Siku watakapokuja bodi ya utalii hapa, watakuja kusema mapinduzi tuliyopata kwenye utalii, lakini pia siku watakapokuja TIC watakuja kusema namna ambavyo wawekezaji wanavyovutiwa kuja Tanzania kwa ajili ya kuja kuwekeza. Lakini pia wafanyabiashara nao tunatarajia kuja kuwaleta hapa TPSF waje waseme namna gani sasa wafanyabiashara wetu wanaweza kushirikiana kwa wingi zaidi na wafanyabiashara walioko nje na wawekezaji walioko nje kuwekeza kwenye nchi yetu. Kwa hiyo haya yote yanatokana na kutangaza. Sasa bodi ya filamu ni kati ya nyenzo ambazo serikali inazitumia kuitangaza nchi yetu. Kwa hivyo niwaombe na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari msikilize kwa makini. Najua mara chache sana mnapata mikutano na bodi ya filamu. Sasa wasikilizeni kwa makini leo wanapokuja kusema. Waambieni Watanzania kila ambacho katibu mtendaji Dr. Kilonzo atakisema ili Watanzania waelewe na washiriki katika juhudi hizi. Dr. karibu sana idara ya habari. Karibu katika mkutano wa waandishi wa habari, na hawa ni waandishi wa habari wenzangu ambao tumekubaliana tuhakikishe mambo mazuri yanayohusu serikali yanawafikia Watanzania, na wanaifanya hii kazi vizuri sana. Tumeanza jana na leo tuko na bodi ya filamu. Karibu sana.
Asante sana mkurugenzi idara ya habari maelezo, mkurugenzi Gerson Msigwa, mkurugenzi msaidizi Zamaradi Kawawa, ndugu waandishi wa habari, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Awali ya yote niamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya na kuniwezesha kufika hapa asubuhi ya leo ili niweze kuongea na Watanzania wadau wa filamu kupitia vyombo vyenu hivi. Nitakwenda moja kwa moja kwenye utangulizi kusudi tuifahamu kwamba Bodi ya Filamu ni kitu gani. Bodi ya Filamu ni taasisi ya serikali ambayo Inaendeshwa kwa sheria filamu na michezo ya kuigiza namba 4 ya mwaka 76 pamoja na kanuni zake za mwaka 2020. Kuanzia mwezi Julai 2016 bodi hii ilisimama kama taasisi inayojitegemea yenye na kupewa mamlaka ya kukusanya maduhuli ya serikali. Bodi hii inasimamiwa na bodi ya wakurugenzi ambapo kuna wakurugenzi 8, ambapo mmojawapo ni mwenyekiti na katibu mtendaji wa bodi ya filamu ndiye katibu wa bodi hii ya wakurugenzi. Sasa tunayo dira ya bodi ya filamu. Dira yetu ni kuwa na tasnia filamu shindani kwa maendeleo ya taifa na kupunguza umaskini, yani vibrant and competitive film industry for national development and poverty alleviation. Lakini pia tuna dhima. Dira ni vision, dhima ni mission. Kwa hiyo tunayo mission ambayo ni kuweka mazingira bora na wezeshi kwa ukuaji wa tasnia ya filamu, yani to create conducive and enabling environment for film industry prosperity. Tunayo pia malengo ya bodi ya filamu. Yapo mengi, lakini nitataja machache ambayo ni makubwa. Kwanza ni kukuza tasnia, hilo ndio lengo kubwa ambalo tunalo kwa sasa. Tunakuza vipi? Tunaweka miongozo katika masuala mazima ya sera, sheria na kanuni, lakini pia tunaongeza uzalishaji wa filamu za Kitanzania. Lakini pia tunaimarisha, tunaweka mazingira wezeshi kwa ajili ya uwekezaji. Lakini kazi ya pili ambayo ni kubwa ni kuendeleza uhifadhi wa kazi za filamu nchini. Kwa hiyo nimesema kwamba tunayo malengo mengi, lakini nimetaja machache kutokana na swala zima la muda. Lakini pia tuna majukumu, na hapa nitataja yale majukumu ambayo ni makuu. Nitataja kama matatu hivi. Jukumu la kwanza ni kuishauri serikali masuala yote yanayohusiana na filamu hapa nchini. Lakini jukumu la pili ni kusimamia na kuratibu utayarishaji au uandaaji, uhakiki wa filamu pamoja na michezo ya kuigiza. Tukumbuke kwamba hii inaitwa Bodi ya Filamu na Michezo ya Kuigiza. Sheria yetu inasema sheria ya filamu na michezo ya kuigiza, japo tunafupisha tunasema ni bodi ya filamu. Kwa michezo ya kuigiza pia hatujaiacha mbali. Pamoja na kuzipangia madaraja na kuzipa vibali. Lakini pia jukumu la tatu ni kuandaa, kuratibu na kuendesha washa, vikao, matamasha kama jinsi ambavyo umeona nyewe wenyewe ni mashahidi kwamba tumekuwa tunaendesha matamasha hapa. Mafunzo ya kuwajengea weledi wadau wa filamu, utoaji wa tuzo na uendeshaji wa matamasha mbalimbali. Hayo ni majukumu makuu ya taasisi hii ambayo ni taasisi ya serikali. Ndugu waandishi wa habari, sasa niende moja kwa moja kwenye utekelezaji wa shughuli mbalimbali za taasisi hii, yani bodi ya filamu. Nitaanza na swala zima la mfumo wa kutoa huduma za kidijitali. Taasisi imeanzisha mfumo ambao unatoa huduma karibia zote za bodi kidijitali. Hii maana yake nini? Mdau halazimiki sasa kusafiri, hata kama mdau yuko Songea, halazimiki kusafiri kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kupata huduma. Huko kwa alipo, anaingia kwenye mtandao, anapata huduma zote. Anapata huduma gani? Anapata vibali vyote ambavyo vinahitajika, lakini pia mfumo huu unahifadhi zile taarifa za wadau, ambapo pia unawatambua, kwa maana kwamba mimi nikiwa Dar es Salaam pale ofisini, nikiingia tu kwenye mfumo naweza nikatambua kwamba Tanga kuna wadau wangapi wa filamu, kuna waigizaji wangapi, kuna wapiga picha wangapi, kuna waandika miswada wangapi na kadhalika. Kwa hiyo mfumo huu unahifadhi hizo taarifa. Sasa niingie katika eneo la masoko na usambazaji. Tunapoongelea masoko katika eneo la filamu, hatuwezi kuacha kuongelea swala zima la usambazaji kwa sababu ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja. Serikali imeendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wadau wa filamu kujiajiri na hivyo kuongeza na kukuza pato la taifa, kupunguza umaskini na kuchochea maendeleo ya sekta nyingine mtambuka kama vile utalii. Baadhi ya miundombinu iliyopo na iliyoanzishwa ni kama ifuatavyo. Hivi tunavyoongea tunafahamu kwamba kuna usambazaji mkubwa wa filamu ambao unafanywa kupitia vituo vyetu vya TV. Kuna vituo ambavyo masaa 24 siku 7 za wiki vinaonyesha filamu za Kitanzania. Na nitavitaja hapa vichache. Tukiangalia kituo cha Azam TV, channel ya Azam 2, channel ya sinema zetu. Lakini pia kuna Mambo TV, kuna Star Times, kuna Zuku, Star Swahili, Maisha Bongo, DST, Maisha Bongo ambayo ni DSTV. Hizi unakuta kuna filamu nyingi sana za Kitanzania ambazo zinaonyeshwa pale, na hii inapelekea kwamba Inapelekea uzalishaji wa filamu mkubwa zaidi. Tanzania sasa hivi tunakadiriwa kuwa ni nchi ya pili kwa wingi wa filamu Afrika ukiacha Nigeria, kwa sababu tayari hivi filamu zinavyozalishwa zina mahala ambapo zinakwenda kuonyeshwa. Zingekuwa hazionyeshwi, hazipokelewi, basi zisingekuwa zinazalishwa kwa wingi huo. Lakini pia kuna mifumo mingine ya kidijitali ambayo kwa Kiingereza tunasema applications. Kuna Swahili Flix, kuna Kipaji app, kuna Nilipe app, kuna Airtel TV, kuna Mambo TV, Video app na kadhalika. Ziko nyingi lakini nataja chache tu za mfano. Kwa upande mwingine pia kuna kumbi za sinema. Ni bahati mbaya kwamba hapa kwenye kumbi za sinema hatuna nyingi sana kumbi za kisasa. Japo tunazo nyingi kumbi ambazo ni si rasmi, lakini tunajaribu kuzirasmisha, ambapo tunaita vibanda umiza. Lakini napoongelea zile kumbi za kisasa sio nyingi sana Tanzania. Ziko kama 9 tu hapa Tanzania, ambapo Dar es Salaam ziko kumbi 4, Arusha ziko 2, Tanga iko 1, Mwanza 1 na Dodoma uko ukumbi 1. Napoongelea za kisasa ni kama vile ukienda pale Mlimani City, zile kama Cinemax na kadhalika, ndizo ambazo naziongelea. Dodoma pia iko hapa. Sasa kuna vibanda umiza ambavyo ni vingi sana. Sasa hivi kwa sababu kuna filamu nyingi zinaonyeshwa kule, tuko katika hatua ya kuviwekea utaratibu. Tumeshaanza kuvi-identify. Kwa hiyo tayari timu yangu hivi sasa iko kazini, inapita, inafanya kazi na maafisa utamaduni kuhakikisha kwamba kila mtaa wanajua kuna vibanda umiza vingapi na kuvisajili. Baada ya hapo sasa tutavipa utaratibu wa namna gani vinaoperate na kuwa sasa ni kumbi rasmi ndogo ndogo za kuonyesha filamu.